Kwa majina naitwa Faustina Goodluck Munisi, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Sayansi Shirikishi Muhimbili. Na sisi tumekuja na gunduzi yetu ambayo inaitwa Mlo Hub. Mlo Hub ni jukwaa la kidijitali ambalo linamuunganisha muuzaji wa chakula pamoja na mlaji wa chakula. Jukwaa hili tumelitengeneza na tunatoa huduma zifuatazo. Kwanza, tunatoa huduma ya kuunganisha mlaji na mpishi, ambao huduma hii inamsaidia mlaji kuchagua chakula anachokihitaji kwa muda wowote na kwa wakati wowote na kupunguza zile jitihada ambazo angezitumia mwenyewe kuandaa chakula. Lakini pia tunapendekeza milo sahihi kwa makundi sahihi. Mfano, tunaweza kukapendekeza mlo kwa ajili ya watu wenye kisukari, mtu mwenye uzito mkubwa, mtu mwenye mimba, mtu mwenye magonjwa chronic kama vile magonjwa ya ini, magonjwa ya figo. Tunaweza tukapendekeza mlo sahihi kwa ajili ya makundi sahihi. Lakini pia tumejikita katika kufanya tafiti za lishe bora kwa makundi tofauti tofauti kwa ajili ya kuongeza na kuimarisha lishe pamoja na afya za watu. Lakini pia tuna kadi ya kidijitali ambayo inasaidia watu kununua chakula na kupata chakula kwa muda wowote. Kadi hiyo inaweza kufanya kazi katika muda wowote. Unaiwekea hela, baada ya kuiwekea hela unaweza ukaingia katika hoteli yoyote ukafanya huduma zozote za chakula. Lakini pia tumejikita katika kudhibiti biashara ya uuzaji wa chakula, ambao katika kipengele hicho tunamsaidia muuzaji wa chakula kumanage biashara yake kwa kuangalia oda zake ambazo amezipokea, biashara yake jinsi alivyoiongoza kwa wiki, kwa mwezi, kwa mwaka, kuangalia kuwa ukuaji wake unaendaje katika biashara yake. Lakini pia tunafanyaje kazi hizo? Tunafanya kama ifuatavyo. Mtu anatengeneza account katika Mlo Hub, lakini baada ya kutengeneza account yake hiyo ni kwa ajili ya mpishi anatengeneza akaunti yake, lakini pia mlaji anatengeneza akaunti yake. Wanaweza kuwasiliana kwa kutumia kutengeneza account. Lakini pia katika hilo mtu anaweza akaoda chakula chake kwa wakati wake ambao anataka, lakini katika oda hiyo anaweza akaamua naenda kufuata chakula hotelini, naweza kufuata chakula hotelini au naweza kwenda kula hotelini. Lakini akishaweka oda, oda yake inaandaliwa, naenda kufuata oda yake kutokana na mahitaji yake.